Ambayo tumekuuliza hapo chini, unaweza kutuambia kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Pia na Benebeti hapa ana message mbili tatu za washikaji ambao wanacheki show, lakini pia wana maoni yao kuhusiana na swala la mahusiano, kuzidiana kuwa sawa ama kumzidi mwenzako, kipi ni bora?
Ambaye no yeye akasema kwamba kote sawa. Mzee wa kuamsha. Au sio?
Eh.
Haya, so wa kwanza anaitwa Ali kutokea Mlebe.
Eh.
Anasema anaitazama Dodoma TV, anasema Edi, uwe na mahusiano pia na mtu ambaye mko sawa kiumri. Kuliko pia mwingine akuzidi umri. Anasema pamoja sana mwanzo mpaka mwisho.
Eh.
Au sio? Ni maoni yake, of course, kila ambacho yuko anakiona ni sawa kabisa, lakini anaitwa Tabran Juma yuko Sabasaba, anasema kuwa na mahusiano na mtu ambaye amekuzidi umri, anasema kwamba ndio sawa, kwa sababu hata mawazo pia unayapata ambayo yamechangamka kiukweli. Hey, hello, hey. Haya, sawa. Yupo anasema mimi kiupande wangu ambaye kanizidi umri ndio huwa na enjoy sana. Sasa hajasema yeye ni mwanamke au ni mwanaume. Sawa, haina shida. Anasema pamoja sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho kabisa, nipo na enjoy na show, naitazama karata mbili ya Dodoma TV. Kwa upande wangu mimi ningependa kuwa na mtu ambaye nimemzidi umri, anaitwa Yusuf. Hajasema anatokea wapi, au sio? Anasema mpaka amzidi umri. Lakini Asha anasema pamoja sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mimi kiupande wangu ningependa mtu ambaye kanizidi umri at least miaka 5 6 hivi, kwangu mimi inakuwa fresh.
Biasha huyo.
Huyo ni Asha huyo. Haya, ya mwisho anasema naitwa Edita, niko pande za Kikuyu, naitazama show mwanzo mpaka mwisho kabisa. Kiupande wangu mimi natamani mtu ambaye tunaendana hivi at least, pia hata mawazo yetu pia yanaendana. Yeye anasema mawazo yao pia yanakuwa yanaendana bana.
Wanakuwa unyama unakuwa haumisi.
Hey, vitu vinakuwa vinaenda sawa. Yaani ni kama amepishana sana.
Eh.
Lazima utamuuliza Sara hapa kwa upande wake yeye. Kipi bora kwa upande wake?
Eh. Sasa lazima tuulize darasa. Sasa lazima uulizwe hapo.
Anatakiwa aulizwe. Shika maiki hapa. Karibu sana Sara.
Asante.
Mzima. Mbona umelisikia hilo swali ni kama umeshtuka fulani?
Hapana, sijashtuka.
Kipi bora kwako? Kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye umemzidi umri, ambaye mko sawa, au ambaye kakuzidi wewe kwa upande wako wewe?
Kwangu mimi mume wangu kanizidi kidogo.
Amekuzidi kidogo. Ni kama miaka mingapi?
Kama 5 hivi.
5.
Eh.
Yeah.
Ndio.
Hapo unyama.
Hapo unyama eh?
Wewe mnakuwa mnaongea lugha moja. Mara yani hapo mnakuwa mnaongea lugha moja. Lakini mfano kama angekuwa labda miaka 10 hivi ungekuwa tayari fresh fresh.
Ah ah.
Kwa nini?
Angekuwa ameshakuwa mzee.
Ah.
Maana unaishi kidogo mwenzako anazeeka.
Nyie. Kwa miaka 10 ni mingi sana.
Ni mingi sana.
Ah, 10 ni mingi sana.
Yeah.
Meneja alikuwa anafurahi sana.
Meneja alikuwa anafurahi sana. Alipolisikia hilo swali akasema, hili linanihusu hili, linatakiwa nilijibu hili. Karibu sana ise.
Kwa mimi nitalijibu kwenye mazingira. Kwanza ni mada nzuri. Kiubinadamu unaweza ukasema, kwa mimi sasa kiubinadamu naweza nikasema niliyemzidi umri ndiye sahihi zaidi.
Kibinadamu.
Yaani ambaye mimi nakuwa kidogo nimesogea halafu yeye anafuata. Lakini kiimani kwamba mke hutoka kwa Bwana na mume hutoka kwa Bwana. Kwa anaweza akakupa yule anayemtaka yeye, yale ukuzidi miaka 20 mingapi, Mungu vile anavyotaka. Ila kimtazamo labda ule wa kibinadamu sasa tasema labda yule ambaye kidogo nimemzidi at least miaka 5, hata nikianza kuzeeka hivi yeye nimwegemee yeye sasa kunisaidia na vitu.
Yeah. Okay.
Kwa meneja, wewe ushawahi kuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti, si ndio eh?
Lakini
Yaani mpaka kufikia labda kwenye ndoa. Maana ulishapitia nyuma nyuma kusio eh? Anacheka.
ni kwenye maisha kuna zile stage ambazo mtu unakuwa unapita, alafu kipindi hicho bado nilikuwa, si unajua bado kwenye imani hujaingia na vitu kama hivyo.
Stage. Mambo mengi.
Kwa hiyo vitu hivyo nilivipita vya mazingira ya design.
Yaani swali langu sasa nakuja kwa kipindi kile ulishawahi kubahatika kuwa na mtu ambaye yani ushawahi ku experience kwamba mtu ambaye amekuzidi, ambaye mkaa mko sawa, ambaye umepita ushakupitia hizo hali tatu.
Kuna vitu unasema ukivikumbuka vya nyuma vilivyokuwa vibaya kidogo navyo vinakuwa havifai.
Havifai.
Ehe, lakini kusahau na huwa ni changamoto kidogo, yani kusahau, japokuwa imani inatulazimisha tusahau, lakini tunaamini inatakiwa tusahau.
Yeah. Oh yeah.
Ehe, kwa hiyo Naweza nikajibu kwa kipindi kile sikuwahi kwenda labda juu ya umri wangu, maanake nilikuwa chini ya wanao niseme na wazidi kwa vitu vya namna moja au nyingine. Lakini sasa mfumo wa maisha yale, si unajua unakuwa ni mtu ambaye hauna future na mtu ambaye uko naye, yani ni uharibifu tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Uharibifu.
yameshapita hayo, tumeingia kwenye maisha mengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi.
Inabidi tuondoke huko. Na kuna SMS moja nimecheka kimoyomoyo hapa, anasema anaitwa Kichuya kutoka Nzuguni. Anasema mimi nahitaji mwanamke anizidi kidogo, maana hivi vidada vidogo vinasumbua sana.
Kichuya huyo. Ya, na ndo hapo sana ukija sasa kwenye upande wa kiimani, kama alivyosema meneja hapa ni kwamba asabu anatoka kwenye dunia anakuja kwenye imani sasa. Kidogo nimeiva mimi huko. Yeah, kwa hiyo yani kuna ile kwamba before kuwa kwenye mahusiano na mtu lazima umwasilishe mbele za kama ni Muislamu au Mkristo lazima umfikishe kwamba mimi huyu vipi?
Sawa.
Kuna ishara tu utaziona.
Kabisa.
Mimi pia wanaonaga ishara kwamba huyu sio huyu.
Yeah.
Acheza. Sio huyu. Na wenyewe wao wanaonyesha huyu Mo sio huyu.
Huyo atakusumbua au sio? Sara, karibu sana Isai.
Yeah, kwa hiyo.
Umeshafanya kazi nyingi sana mpaka sasa hivi.
Ndio.
Inaonyesha ni namna gani ambavyo unakipenda kile kitu ambacho unakifanya kwenye muziki mpaka sasa hivi.
Ndio.
Nataka uniambie ni kitu gani ambacho kinakupa moyo wa kuendelea kufanya tena na tena na tena na hauchoki.
Nahisi mimi ni wito tu. Maana yani saa zingine unakuta unakata tamaa, lakini unasema kuna kipindi nilikuwa nimekata tamaa kabisa, lakini nikakaa kama siku ngapi sijui, nikasema maneno ya binadamu hayawezi kunikatisha tamaa. Nikakuta nguvu tayari, nikanyanyuka nikaenda studio, ndo mpaka leo hakuna kitu kitakachonikatisha tamaa, maana ni kama huduma na wito.
Okay.
Ndio.
Ni binadamu kama binadamu ndo ambao walipandisha tamaa hadi ikapelekea ukasizi kidogo na kuanza kuwaza sasa narudi vipi au nawezaje kuendelea.
Kwenye huduma bwana, kwenye huduma iko hivi, kwenye huduma ya Mungu huwaga ina changamoto sana na tunapigwa vita sana kuliko hata hao wenzetu upande wa pili. Ndio. Kwa hiyo bila imani wala bila ile hofu ya Mungu au ile bila wito huwezi kuendelea. Ndio.
Mdoli wanakumbuka tulikuwa tunazungumza hapa kwamba kumbe hata wao pia wanabaniana kwenye upande wa gospel. Kumbe kuna hizo changamoto pia kwenye upande wa gospel. Tukahisi labda kwa sababu ni huduma hivyo vitu pengine havipo, pengine vipo tu kwenye mziki wa Bongo Flava na vitu vingine kwenye mambo ya kidunia.
Sisi ndo tunapigwa vita sana sana, maana sisi tuna kitu cha kimungu ndani yetu. Ndio.
Kumekuwa kuna seme kama ni wimbi au sio, ambalo la watu wa gospel ambao wanafanya muziki wa gospel siku hizi. Ni kuna aina ya gospel ambayo imekuja pia ambayo inakuwa ina kama yani ipo ni kama commercial zaidi, sio ambayo kuna mtu ambaye nilikutana naye akaniambia kwamba muziki ambao kuna muziki ambao una kama ulivyosema kwamba kama nguli ikakuingia ukaenda ukarekodi kile kitu waga ni tofauti na ule ambao wanaofanya ule.
Ndio.
Wewe haujui kukuvuta kwamba labda muziki wa gospel lakini ambao upo kwenye biashara zaidi kuufanya ile commercial gospel au wanaita gospel ya ki new generation. Kitu kama kuna gospel fulani ambayo imekuja sasa hivi ipo, yani ipo hapa.
Ambayo imechangamka zaidi.
Yani kama bongo, yani kama bongo flavor hivi kuna ukiangalia.
Yes. Yenyewe ipo katikati. Ni 50-50.
Hajawahi kukuvuta ni aina ile ya muziki ule, yani kwamba ile ambayo iko kibiashara zaidi.
Hapana, mimi sifanyi kama biashara, mimi nafanya kama huduma. Maana yani nilivyoingia kwenye uimbaji ilikuwepo ndani yangu moyoni. Ndio. Kwa hiyo nafanya kama huduma, si biashara. Ndio.
Kweli kabisa.
Okay, manager, naomba uniambie utaratibu wa kufanya kazi na Sara, makubaliano yenu yapo vipi? Kwa sababu nimekuwa nikiona ukimpushi sana kwenye interview zote, mko wote, kila anakoenda mko wote, yani utaratibu wenu upoje na makubaliano yalikuwaje mara ya kwanza kabisa wakati mnakutana kwamba sisi tutakuwa tunafanya kazi sasa mimi na wewe?
Okay, mara ya kwanza tulikutana na Sara Studio, tulikuwa tumeenda kurekodi, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kwaya. Kwaya fulani hivi inaitwa Ua la Shalom, mimi nilikuwa mwenyekiti wao. Sara akaja kuchukua video zake alizokuwa ametengeneza pale. Nikaona amefanya video nzuri alafu yuko kwenye ndege. Nikaona hii hiyo ni sehemu ya fursa kumuomba kutufikisha kwenye ndege na sisi tunapofika kwenye stage ya masuala ya video. Hasa nilipomuuliza labda kazi zako zimechezwa sehemu fulani, maana video zilikuwa nzuri sana.
Akaniambia yani haelewi chochote kuhusiana na masuala ya kuleta kwenye hizi media na vitu kama hivyo. Kaambia of course nitakusaidia na familia pale Dodoma TV ni media kubwa sana Dodoma hapa, inasikika mikoa mingi sana na mtu yuko mazingira yale, kwa hiyo tunaweza akakusaidia kufika sehemu fulani. Kwa hiyo madirector wa hapa kama kina Noah pia wakawa ni sehemu ya msaada. Sasa nikamuunganisha naye, akawa naomba nije naye, yani inapotokea nafasi labda ya kitu fulani ananipigia simu na kuomba twende wote, twende wote, siwezi, twende wote, siwezi. Kwa hata leo nimemwambia kwamba mimi nitakuwa nyuma ya TV hapo, pia akagoma kwamba tuwe sehemu,
Mm.
Moja.
lakini hatuna makubaliano ya kusema mimi atanilipa, hapana, kwa sababu mimi nafanya kama ni sehemu pia ya kama wito, yani sehemu naona naweza kufika sehemu fulani au kumuonyesha njia ya kufika sehemu fulani kwa kile Mungu alichoweka ndani yangu, kunikutanisha na watu wa namna fulani kwenye media hivi.
Mm. Mm.
Kwa kama mimi nimepata nafasi ya kufika hapa, mimi sifanyi uimbaji na siwezi kuimba, ila yeye anaweza kuimba. Sasa kwa nini simwambie njoo? Kwa hiyo ndo kitu ambacho nakuwa nafanya. Kwa hiyo nikikaa muda mrefu labda anaona kimya, kama juzi kanipigia simu, kuna tatizo? Yaani anahoji kama labda kuna shida, mbona hasipati interview, hatuendi kwenye radio, hatufanyi video na vitu kama hivyo.
Mm. Eh. Mm. Meneja vipi?
Kwa hiyo imekuwa ni kama ananitegemea kwenye hilo eneo na hanilipi na sihitaji anilipe.
Yeah. Mm.
Na kuna kipindi alikuwa anakuja ili anilipe. Na huwa anakataa kwenye hilo eneo. Mimi nafanya kama ni sehemu ya huduma na nashukuru ana nidhamu kwa hali ya juu, ananiheshimu sana na mimi nathamini hicho vile anavyoniheshimu.
Mm. Yeah.
Ni mtu ana familia yake, lakini anakupigia simu kwa heshima, unajua, na anakuhitaji umsaidie kwenye jambo hili juu ya huduma, ni kazi ya Mungu pia.
Mm. Mm. Mm.
Alafu anatumia nguvu nyingi ya kifedha na vitu kama hivyo, anawekeza sana kwenye swala hili. Hana mtu yoyote ambaye anaweza akamsogeza, na nimemkutanisha na watu wamsaidie, lakini mwisho wa siku anabakiaga na mimi.
Mm.
Yaani namkutanisha na watu, mwisho wa siku anabaki na mimi. Kwa hiyo naona inawezekana Mungu anataka hiyo kwa namna hiyo, kwamba yeye ni sehemu mimi ya kumfikisha sehemu fulani, alafu yeye aendelee na kazi ya Mungu.
Yeah. Okay, sawa.
Haina malipo.
Of course, Sarah, tunafahamu kama ambavyo umesema kwamba mnapigwa vita kwa kiasi kikubwa sana kwenye upande wa gospel pia, kitu ambacho pengine sisi hatukudhani kama ingekuja kutokea hivyo kama ambavyo ilivyo. Unawezaje ku overcome challenge za baadhi ya watu ambao wapo kwenye sanaa wanatumia mwavuli wa kutoa msaada lakini wanakuhitaji kimahusiano? Unawezaje kukabiliana na vitu kama hivi?
Mimi
Yeah.
kwa sababu gani najua Mungu kama amekuita amekuita tu. Na pia ukimwomba Mungu anakuepushia na hivyo vitu sana sana. Sijawahi kukutana na hiyo changamoto.
Mm.
Namshukuru sana Mungu.
Hapo hapo na shemeji nyumbani anapokeaje kwani kwamba wewe kuwa kwenye hivyo, yani kwenye huduma na kila kitu. Yeye shemeji, kwa sababu unajua kuna ile dhana kwamba mtu ukiwa mwanamuziki unajua zile kwa kuna changamoto. Alafu pia ukiangalia meneja yako ni wa kiume pia. Kwa hiyo yeye nyumbani shemeji, yani ulipomwambia kwamba bwana mimi bwana natumikia huku na huku na huku na huku, yeye alipokeaje? Na pia sasa hivi anasupport vipi kazi zako?
Ananiamini sana na pia anamwamini sana kaka Paulo sana kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Na pia mpaka hapa nilipo, nguvu, kifedha, sijui muda, ni yeye mwenyewe.
Eh. Mm. Ah.
Ndiyo, na anatamani sana sana nisogeze huduma ya Mungu iende mbali. Ndiyo.
Mm.
Lakini kwa mfano let's say angesema bana, hebu achana na haya mambo sasa hivi, ungekubali? Ama itokee tu aseme bana, mimi sasa hivi sitaki wewe ufanye hivyo vitu kwa sababu nimekuoa, kwa hiyo wewe unachotakiwa sasa hivi utulie, usimamie vitu vingine nyumbani.
Eh.
Unaweza kukubaliana naye?
Ni kazi.
Mm.
Ni kazi.
Kwa nini?
Yaani ni kazi kubwa sana. Nitampeleka hata kwa mchungaji wangu.
Akasomewe mistari kidogo.
Eh.
Akasomewe mistari mradi tu anipe ruksa niendelee.
Yeah.
Maana nitadaiwa. Mungu aliona na ustahili, ndio maana akaweka kitu ndani yangu.
Yeah. Sema kitu ambacho ni kupongeze da Sara hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu kwenye baadhi ya vitu ambavyo umepitia tuseme katika mi hiyo kama misukosuko sio Nadhani pia ilikuwa ni kama njia mojawapo ya kupimwa imani.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Nakumbuka ulikuja ku interview mara ya kwanza afu kama ratiba ikapishana hivi.
Ehe, ni kweli.
Ukarudi lakini pia still bado ukawa hauchoki ile kutucheki kwamba bana nini.
Sichoki, ni kweli.
Alafu pia interview ni kwamba unaichukulia uzito, si unajua? Kwa sababu wengi wakija hapa sasa wadada tuseme hata makeup nini wanakuwa hawafuatilii mambo.
Kabisa.
Lakini dada Sara na safi kabisa yani. Sawa.
Yuko vizuri. Wimbo mpya, video mpya inaitwaje?
Inaitwa Bure.
Bure. Ni nini kimezungumziwa?
Kimezungumziwa yani maisha ya kibinadamu. Maisha ya kibinadamu ambayo yani vile vitu tulivyopewa na Mungu. Kwa hiyo hakuna aliyeandika barua kwenda kuomba, bali unapiga goti kila kitu ni bure.
Mpewa bure, yeah.
Kuna kilichokilipia.
Na director ni nani?
Director ni The X.
Sex, na producer wa sauti, radio, radio tena. Audio.
Audio. Audio kuna mtu mmoja hivi mkumbuka hata jina, kuna hiyo studio nilipelekwa.
Ni wapi?
Iko
Dodoma baba wapi?
Dodoma hapa hapa. Iko maeneo ya Makulu.
Makulu. Kwa Jackson yako nani?
Kwa sijui nani.
Jina ulikumbuke. Ulipelekwa na meneja?
Meneja mwenyewe nilimsurprise kabisa. Aliona kazi tu
Au kwa Kenzo. Kenzo Lines.
Kwake.
Kenzo aweza kutuambia.
Inawezekana pengine huko.
Kenzo, inawezekana kwa Kenzo ya.
Yeah, so matarajio yako ni yapi sasa kwenye muziki ambao umekuwa ukifanya?
Kwenye huduma.
kwenye huduma.
Kwenye huduma, yes.
Mimi tu natamani nisogeze huduma ya Mungu mbele zaidi. Yaani ifike mbali, watu waokoke kupitia nyimbo zangu, watu wamjue Mungu kikubwa sana kupitia nyimbo zangu.
Sawa.
Watu wamjue Mwenyezi Mungu zaidi, au sio?
Mimi tunazingua.
Ndio.
Sasa na ngapi hivyo yaani? Tunaokoka kupitia hivi, tunaokoka ndio.
Of course inabidi tushawishiwe na huduma ya Sarah kutokana na kile ambacho anakifanya, au sio?
Kabisa.
Sababu hicho ndo ambacho anakifanya, lengo lake ni kwamba pia aweze kushawishi watu, pia aweze kumtumikia zaidi Mwenyezi Mungu. Sawa. Meneja, cha kumalizia kabla tujamaliza hapa na wimbo, nafikiri ndo utakuwa wimbo wa mwisho. Nini ambacho napenda kumwambia yule ambaye sasa hivi anakutazama kupitia Dodoma TV?
Kitu ambacho naweza nikazungumza ni kitu kimoja, kwamba kufanya kazi ya Mungu asilimia kubwa kuna baadhi ya watu wanakuwa wanaikwepa hivi au wanaikimbia hivi, lakini kufanya kazi ya Mungu ni jambo la msingi sana na ni kitu cha msingi sana. Kitu ambacho naweza nikasema neno langu la mwisho kwa watazamaji na wasikilizaji wa media kubwa hii ya Dodoma TV, waendelee kumsupport Sarah kile anachokifanya kwenye huduma yake, wamtafute YouTube wakiandika Sarah Dominic, mitandao yote huko wanampata, wanamuona, wamsupport kile ambacho anakifanya.
Okay.
Lakini pia na kwa waimbaji wengine ambao wanapewa support pia na Dodoma TV hapa upande wa redio ya Dodoma FM, kuna nidhamu fulani ambayo waga inakujaga baadaye inatokea kwao. Kwa mfano waimbaji wanapoanza kidogo wachanga wanakuwa wanyenyekevu, kuna hatua fulani wakifika
Yeah. Wanakengeuka.
kwa hiyo nilikuwa pia ni ujumbe kwa Sarah, basi asibadilike, aendelee na nidhamu hii, amtumikie Mungu katika hali ya upana zaidi, aendelee kumwomba Mungu zaidi, kazi ya Mungu basi ifike kule ambako Mungu mwenyewe anataka ifike.
Amen.
Hicho ndo cha msingi zaidi.
Basi.
Na msanii, cha kumalizia kwa yule ambaye sasa hivi anakutazama kupitia Dodoma TV.
Malizia meneja yangu kishamalizia, natamani sana mimi wasapoti kazi ya Mungu ifike mbali.
Okay. Kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje?
Ndio, na wananipata kwa jina la Sarah Dominic, Sarah yenye H, Dominic yenye CK. Ndio.
Sawa.
Basi.
Hey, kasha, of course.
Tushatoa kodi.
Watu wamfollow kule kwa ajili ya huduma.
Yeah. Sawa. Jumanne kuanzia saa 10 mpaka saa 12 tunakutana tena kupitia KARATA2 Rockstar DJ Mozman na Benibeti yuko hapa, Sarah Dominic manager pia alikuwepo. Director Noah, shoutouts kwa Brenda, shoutouts kwa Asia, lakini shoutouts kwa Director George, shoutouts kwa Uncle Snout na kila mtu ambaye ame make sure kwamba KARATA2 imeenda kwa hewa. Shoutouts kwa wewe ambaye kuangalia show hapo, lakini pia shoutouts kwa wewe ambaye umechangia kuhusiana na swala la mahusiano nini. Fresh mwanangu. Kwa hiyo wewe kama unampenda mtu yoyote, nyama.
Mwibukie.
Mbukie.
Wewe mwibukie tu. Haya bana. So ya mwisho kuitazama hapo ni wimbo kwake Sarah Dominic.